Mambo vipi mwana 19HS, karibu tena kwenye podcast yetu ambapo tutaongelea kiundani changamoto ya afya ya akili. Katika nchi yetu tunajulikana kwa jamii imara na umoja, lakini inapokuja kwenye swala la kuzungumzia afya ya akili inakuwa watu wanakuwa na aibu kuzungumzia afya ya akili. Leo tutavunja ukimya huo. Mambo,
Mambo poa, mambo fresh.
Wiki yako imeendaje?
Wiki ilikuwa fresh, wiki ilikuwa poa, namshukuru Mungu. Tunaendelea kwenda mbele, ni wiki nyingine ambayo na tunashirikiana na wenzetu kujaribu kujenga jamii yenye uimara.
Okay.
Ndio.
Karibu kuchangia mada yetu ya afya ya akili.
Afya ya akili kwa hasa katika utamaduni wa Kitanzania ni jambo ambalo limekuwepo kwanza, na mtizamo wa hili jambo kwenye jamii umekuwa tofauti. Sisi kama Watanzania tunasifika kwa kuishi kama wajamaa wa ndugu wa pamoja.
Yes.
Kwa kwanza tutazungumza namna gani ambavyo sisi kama Watanzania tunalitizama hili swala kwenye utamaduni wetu, yaani maana ya tatizo la afya ya akili kwenye utamaduni wa Kitanzania, na tutaangalia vitu kadhaa. Kwanza ni muktadha wake. Ujue sisi kama Watanzania tumekuwa kwenye misingi ya ujamaa ambayo tunasema ubinadamu kwanza. Tumekuwa tukikua kwenye jamii ambazo umoja na ushirikiano ndio kitu ambacho kimekita sana mizizi kwenye jamii yetu. Lakini sasa inapokuja kwenye swala la changamoto ya afya ya akili, hii imekuwa ni ngumu sana kukuta inazungumziwa. Mara nyingi changamoto ya afya ya akili imekuwa ikichukuliwa kama ni swala la aibu. Kwa mfano kama msongo wa mawazo imekuwa ikichukuliwa kama ni swala la aibu ambalo mtu hapaswi kulizungumza, au limekuwa likichukuliwa kama ni swala la udhaifu. Kwa mfano kwa wanaume kuanza kuzungumza changamoto zake ambazo anapitia mara zote imekuwa ikichukuliwa kama ni udhaifu.
Excuse me. Yes.
Kwa hiyo kwenye muktadha sasa wa changamoto ya afya ya akili, basi sisi kama Watanzania tunatizama hilo swala kwenye kwanza kwenye mtizamo wa udhaifu.
Yes.
Kwa hiyo the way tunavyolichukulia, tunalichukulia ni kama swala la aibu, na wakati mwingine linachukuliwa kama ni udhaifu. Kwa hiyo sasa kwenye tumeshamaliza hapo kwenye muktadha wa swala la afya ya akili. Kitu cha pili ambacho tutakielezea wanakitizama vipi ni kwenye swala la matokeo ya unyanyapaa, stigma impact.
Okay.
Unajua 90% ya Watanzania hawafahamu nini maana ya afya ya akili. Wamekuwa wakilitafsiri changamoto ya afya ya akili kwenye namna ambayo sio uhalisia, na imekuwa ikipelekea kuleta unyanyapaa. Yaani maana yake imekuwa unyanyapaa ni kama kumtenga, imekuwa ikileta mtu kumtenga, ni na kutengwa kwa mtu maana yake kumepelekea mtu awe anakuwa silent, ashindwe kuzungumza kitu gani kwenye maisha yake anachokipitia. Na kama unavyofahamu changamoto ya afya ya akili kwa sisi hapa kwa Tanzania tunachukulia either ni changamoto ya masuala ya kiroho au ni tatizo binafsi, yaani kwamba
Okay. Yaani kwa yani mtu akiwa kama hivi depressed, unajua kuna watu yani tuseme labda mtu ameenda kazini, yani ana mahasira hasira. Ehe. Kwa hiyo mtu anaona tu yani huyu yani haangalii the reason behind.
Yaani kwamba wewe kuna changamoto ambayo ulipaswa upambane nayo, lakini yaani maana yake ukuwa responsible, au mtu anaweza akawa ana hiyo depression anatukana au ana nini, watu wakaanza kumuona kama mwenda wazimu hivi, umeona? Lakini hiyo sasa inapelekewa na nini? Inapelekewa na sisi tunafundishwa kuyabeba na kutokueleza changamoto, lakini pia Tunapopitia hizo changamoto pia tunafundishwa kama zinatumika kama fimbo baadaye ya kutuchapia. Umeona? Kwa hiyo kwangu mimi nachokiona kwenye matokeo ya unyanyapaa, maana yake yanapelekea sasa mtu anaponyanyapaliwa sasa, maanake ukisha mara kwanza umesema labda afu likachukuliwa kama mzaha au kama kichekesho, maanake mtu inampelekea mtu sasa kuanza kutumia madawa ya kulevya, anaamua ajitenge, au anaweza akaamua ajitoe uhai kutokana na ule unyanyasaji au unyanyapaa ambao ameupata. Umeona? Kwa hiyo hiyo unyanyapaa unapelekea vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua matokeo ya unyanyapaa kwa mtu ambaye ana matatizo ya changamoto ya afya ya akili. Kuna daktari mmoja amejitoa uhai mkoa wa Kilimanjaro, nafikiri Jumatatu au Jumanne taarifa zake zilitoka. Ni dokta, maanake wanasema alipata tatizo la changamoto ya afya ya akili miaka 4 iliyopita, lakini kumbuka madokta pia wanasoma habari za psychology na nini, lakini bado ameshindwa kujisaidia. Lakini kama watu wa karibu wangelichukulia serious, maanake yule dokta angelikuwa na uwezo wa kusaidiwa kifikra.
Sorry, kwa hiyo hivyo kwenye hiyo story of course na mimi niliona lakini sikufuatilia ile sana. Kwa hiyo pale watu wa karibu yake walikuwa wameona kabisa huyu dada ni ana matatizo.
Watu wa karibu yake inaonekana, kwa sababu kama amesema miaka 4, maanake wanafahamu kuna kitu labda alikuwa anapitia ambacho kwake hakikuwa ni kitu sahihi.
Ina maana walikuwa wanajua. Okay.
Umeona, ehe. Kwa hiyo ni muhimu sana unapopata changamoto ya afya ya akili utafute mwanasaikolojia ajaribu kukusaidia kutoka kwenye hiyo changamoto ya afya ya akili. Kwa maana nyingine sasa, katika tamaduni ya Kitanzania changamoto ya afya ya akili inachukuliwaje? Ni kwenye mtindo wa kitamaduni. Yaani, je, tamaduni inachukuaje changamoto ya afya ya akili? Kwenye tamaduni zetu tunafundishwa kwamba tukabiliane na changamoto zetu ambazo tunakutana nazo. Nakumbuka sisi tamaduni ambazo tuko nazo ni kwamba watu wa karibu yetu sisi ni wanafamilia, family members, marafiki au viongozi wa dini. Na kitamaduni, tamaduni zetu sisi hatufundishwi kwenda kwa wataalamu wa afya ya akili kujaribu kufuata usaidizi pale ambapo tunahisi kwamba sasa hivi naona siko sawa, kwa sababu tabia yangu mimi haikuwa hivi. Nachokifanya sasa hizi ni kitu ambacho nikikaa nacho kwa muda mrefu kitanipelekea mimi niende kuharibu zaidi. Umeona eh? Kwa hiyo cha kwanza lazima tubadilishe mtizamo wetu. Hospitali kubwa zote za rufaa zina kitengo cha saikolojia ambacho wanatoa ushauri nasaha. Unajua watu wengi wanafahamu ushauri nasaha ni mtu ambaye au mwenye ugonjwa kama HIV au vipi, lakini ushauri nasaha pia hata kwa mtu ambaye anapitia changamoto za kimaisha.
Kwa hiyo kama hivi mtu unaishi zako nyumbani una stress za familia, yaani watoto hawaeleweki, una stress zako, yaani vitu mbalimbali ambapo unapitia, unaweza ukaenda zako kwenye hizo hospitali za rufaa na ukapata hiyo huduma, si ndio?
Ukapata hiyo huduma ikakusaidia kutoka kwenye hilo lindi la mawazo au labda kwenye hilo tatizo. Umeona?
Yeah, it's a good thing hapa watu pia wajue. Unakuta yani most of the people hawajui kuhusu ya.
Hawafahamu, hawafahamu.
Kwa hiyo ni changamoto tu hata ndogo ndogo ambazo unaweza ukaona ni sio za muhimu sana. Hata unaweza ukawa tu ni mwanafunzi, unaona huwezi wazazi wako hawawezi kukusikiliza, si ndio? Kwa hiyo
Au akikusikiliza anakupa, kwa mfano tunaambiwa sisi tunapitia changamoto labda maisha labda ya chuo, unakuta labda yalikuwa magumu, mzazi anakwambia jikaze, pambana, jikaze, lakini je,
Excuse me. Haangalii unachopitia.
Yani yuko kwenye magumu kiasi gani? Umeona, yeye haangalii hicho. Yeye anachoangalia ni kwamba wewe unatakiwa upambane. Sasa haelewi kwamba mazingira huwa yanatofautiana. Inaweza kama mazingira ya kipindi chake na mazingira ya kipindi cha sasa hivi yako tofauti. Umeona? Bana, nikupe mfano mmoja. Kuna rafiki yangu mmoja wa kike alipata ujauzito akajifungua, lakini alikuwa hajawaambia nyumbani. Sasa alipoenda nyumbani, wazazi wake wakawa wakali sana kwake, Lakini hawakujua huyu mtu amepitia process gani mpaka amepata yule mtoto. Kichwani kwangu mimi ikaja fikra kwamba je, what if huyu mtu angekuwa amepata ujauzito kwa kubakwa? Ana mawazo ya kubakwa, ana mawazo nyumbani mmemfukuza, maana yake ungepelekea huyu mtu either commit suicide. Umeona? Kwa hiyo ni muhimu kwa jamii kuangalia kuna umuhimu wa kutokulifumbia macho hili swala la changamoto ya afya ya akili kulichukua. Kwa hiyo kwenye mtizamo wa namna gani sisi tuna kama Watanzania tunaitizama changamoto ya afya ya akili, tunatizama kwenye muktadha wake kwamba hatuna uelewa wa changamoto ya afya ya akili, na kama tunauelewa basi tunauelewa potofu. Lakini pia namna gani unyanyapaa unapelekea watu wanajiua, wanajitenga na familia. Lakini cha mwisho ni utamaduni wetu sasa katika hili ni upi? Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo tutakwenda kutizama unyanyapaa na matokeo yake. Matokeo yanaweza na madhara yake. Madhara yanaweza yakawa chanya au yakawa hasi. Inategemea na wewe
unavyo handle hiyo situation.
Utakavyolichukulia hilo swala. Kwa hiyo unyanyapaa sasa, unavyozungumzia unyanyapaa ni ile hali ya mtu kubaguliwa kutokana na tatizo ambalo anapitia. Umeona? Ndo unyanyapaa ambavyo maana ya unyanyapaa. Umeona? Sasa kwa nini unyanyapaa unaendelea kuwepo? Umeona? Unyanyapaa unaendelea kuwepo kwa sababu sisi kama Watanzania kwanza tuna imani ambayo tuko nayo, aidha ni imani ya kidini, lakini pia tamaduni ambazo tuko nazo zinatupelekea sisi tulichukulie hii changamoto ya afya ya akili kwenye picha ambayo sio halisi. Kwa sababu kwenye imani ambazo tuko nazo, tukimwona mtu ana changamoto ya afya ya akili unamuona kama mtu alipotoka. Unaweza ukasema amelogwa. Wengi wanakimbilia kusema amelogwa, labda alishindwa kutimiza majukumu yake ambayo alipaswa kuyafanya. Umeona? Lakini je, matokeo ya huu unyanyapaa ni yapi? Ndio ile inapelekea watu kuto open up. Mtu anaamua aendelee kukumbatia changamoto zake. Kwa hiyo kitu ambacho kikubwa kinasababisha sisi kwa nini unyanyapaa unaendelea kuwepo ni kwa sababu ya tamaduni ambazo tuko nazo, ni kwa sababu ya imani ambazo tuko nazo kwenye swala la matatizo ya afya ya akili. Na ukiwa na matatizo ya afya ya akili, unyanyapaa sasa maanake wanakunyanyapaa wewe kama ni mtu ambaye ni kichaa. Lakini pili, wanakunyanyapaa kama ni mtu ambaye huwajibiki kwenye changamoto zako ambazo unakumbana nazo, ambazo sasa hii hali imepelekea watu wengi kuzidi kukaa kimya na matatizo yao moyoni. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo inabidi lifanyike pia ni kuangalia namna gani tuna uwezo wa kuepuka swala la unyanyapaa, kwa sababu limekuwa likipelekea matatizo makubwa sana kwetu.
Naomba nikuulize swali. Kwa hao watu ambao wanakuwa wanahisi labda wananyanyapaliwa, unakuta mtu mwingine yuko toxic, eh? Yuko toxic, unataka kumsaidia lakini it's like a snake probably, labda kuna kamba imemfunga, hawezi labda kutembea vizuri, alafu nataka kumsaidia, obviously si utakuwa beaten, eh? Sasa kwenye situation kama hiyo mtu unafanyaje?
Kwanza mtu ambaye kwanza unavyoenda kuongea na mtu, usiende uongee naye kwamba unataka kumshutumu, yaani kwamba bana wewe ni sababu ya hili tatizo. Unatakiwa unapokwenda kuzungumza na yule mtu aone na wewe ni sehemu ya lile tatizo. Huu unaishi kwenye lile tatizo lake. Umeona? Kwa mfano labda tuseme sasa hivi mtu amepata HIV, unaenda kuongea naye sasa, unaenda kumwambia sasa ndio maana umepata HIV. Umeona? Maanake kuanzia ushamshutumu vile kwa umalaya wako, yani ndio maana umepata HIV kwa umalaya wako. Umeona?
Alafu kuna ile watu wanaishi tu na HIV hivyo, hata mimi natumia hivyo vidonge, naishi tu vizuri. Tizama hizo kauli mbili. Kauli ya kwanza lazima atakuwa defensive. Kwa hiyo mtu anaweza akawa ana changamoto. Tena watu ambao wana matatizo ya afya ya akili hawezi kukuelewa. Kwa yani maana yake lazima uende sana kwake ili uweze kumsaidia. Maana yake hawezi kujua kwamba mimi na hiyo changamoto. Umeona?
Nimekuelewa.
Ehe. Sasa kitu cha pili ambacho tutakitizama kwenye madhara ya matokeo ya au madhara ya hii unyanyapaa, taangalia kitu kinaitwa matokeo halisi kwenye maisha ya binadamu. Chukulia mfano wa kwamba wewe hapo sasa hivi uko shule au kichana shule, umemaliza shule alafu hujapata kazi, na sio kwamba umekaa tu, alafu sasa kukaa kwako kule wewe unaogopa kumwambia mzazi, bwana, sasa nimepambana nimefikia mwisho. Umeona? Maana yake utaanza kuanza kufanya vitu vingine. Unaweza ukaamua sasa, kama ni mwanamke ataamua okay, acha niuze mwili wangu. Maana yake unaenda kuuza mwili sio kwa consent yako. Maana yake una tatizo ya afya ya akili. Umeona? Ehe. Wengi sana wanaofanya ile biashara ya kuuza miili, wewe ushawahi kuwaona hawako sawa kichwani, wana changamoto ya afya ya akili. Na ukirudi haya inawezekana ni maisha magumu. Kwa hiyo umeona kama huyo ambaye amekosa kazi, kwa the only way, mwingine anaamua kwenda kuiba kwa sababu anahisi kuiba ndo kutatua changamoto yake. Umeona? Ehe, kwa hiyo athari zake ni kubwa na ndo zinapelekea kwamba mtu ana uwezo wa kujitoa uhai, anaweza akageukia sa pombe ikawa kama sehemu ya maisha yake, anaweza akawa kichaa, akapoteza kabisa uwezo wake wa kucontrol akili zake. Mi nakupa mfano wa kuna ndugu yangu ambaye kwenye alikuwa ameoa, amefunga ndoa. Sasa yeye akawa ni mtu wa kunywa sana, ni mlevi. Mke wake akawa hapendi ile tabia. Kwa hiyo mke wake akaona the only way aondoke pale aende kusoma. Kwa akatoka nyumbani akaenda kusoma, lakini kwenda kusoma ikamwathiri yule jamaa kifikra. Kwa hiyo jamaa akawa na mawazo, mke wangu mimi ameenda kule ili akawe na mwanaume mwingine. Akaanza kuconsume alcohol. Hata mke wake alirudi tena akashindwa kuongea na kuelewana.
Excuse.
Up to date, yani maisha yake ukimwona Haiko sawa kwa sababu ya ile changamoto.
Haiko vizuri.
Na watu wengi sasa kwenye wale ndugu sisi kama ndugu zake tunaanza kumshtumu ni mlevi, hafai, yani hajitambui, ameachana na mke wake, lakini amepitia process gani mpaka yuko pale? Maanake huyu mtu sisi tunamwona ni mtu ambaye ni responsible kwenye maisha yake, lakini si kweli, sio responsible, ni ile alivyohandle ile situation ya mawazo ndio imepelekea yeye kujikuta yuko kwenye hiyo hali.
Okay.
Umeona? Kwa ambacho kilipaswa sisi tukifanye kama ndugu zake ni kujaribu kumshauri kwamba hebu angalia namna bora ya kulitatua hii changamoto yako, instead ya kuwa mbishi, instead ya kukataa na nini, itakaa asaidiwe kifikra ili aweze kutoka kwenye hiyo hiyo hali ambayo inamsumbua.
Hali.
Umeona? Matokeo mengine ndo kama nilivyosema, kutokana na umoja wetu sisi au nguvu ya jamii zetu zilivyo, na kwa sababu tunashirikiana kama familia, kama marafiki, kama jumuiya za kidini, maana kama tutaweza sisi kama Watanzania kutumia hizo fursa, ndugu akikusikiliza na uwezo wa kukusaidia kifikra au anaweza kusaidia kifedha au kwa namna yoyote ile, kwa nchi kama za hizi za kwetu za Afrika, especially Tanzania, tuna uwezo wa kukabiliana sana na tatizo la afya ya akili. Umeona? Kwa sababu kwa takwimu ambazo zimefanyika duniani globally, mtu mmoja kati ya watu 8 ana tatizo ya afya ya akili. Umeona? Kwa hiyo ni namna gani ambavyo tunalihandle hilo swala, hapo ndo swali linapokuja. Lakini pili, sisi kama Watanzania, swala la wataalamu wa afya ya akili, psychologist au therapist ni wachache. Inasemekana kwamba asilimia 0.01 Kwenye ndo psychologist ambaye anaweza kuattend watu 100,000. Hata 0.1 haijafika, maanake ni sifuri point, ni kama 0% tu ya watu ndo wanakuwa na access ya kukutana na psychologist. Umeona? Kwa hiyo kwa mtizamo huo, manake hiyo ndo namna ambavyo changamoto ya afya ya akili inachukuliwa kwenye nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia kuna baadhi ya hatua ambazo zimechukuliwa na watu binafsi na serikali. Kwa mfano kama Tanzania, kwa mara ya kwanza mwaka 2022 chini ya waziri, alikuwa waziri wa afya Ummy Mwalimu, walitengeneza kongamano la kwanza la kuhusiana na afya ya akili ili kuaddress matatizo ya afya ya akili. Kwa miaka karibuni, kwa mwaka jana sijasikia wala mwaka huu, lakini kwa 2022 maanake walishaanza kuona kwamba kuna tatizo na hilo tatizo inabidi liwe address. Umeona, ndio maana unasikia watu wamebaka, sijui amefanya vitu gani. Watu huwa wanaendaga moja kwa moja, yani mwanaume mzima unaenda, wanawake wa kununua wapo, unaweza kuta amebaka kwa sababu ana tatizo la afya ya akili. Umeona, lakini sisi tunaenda direct to the impact ya je, source yake ni nini? Je, huyu mtu alikuwa kwenye state gani mpaka anafanya hicho kitu? Maanake inawezekana huyu mtu alikuwa na matatizo ya afya ya akili, ila kwa sababu hajaenda hospitali akapewa cheti, umeona, anaonekana ni kama mtu mbaya kwenye jamii. Lakini pia kuna organization tofauti tofauti, kuna movement tofauti tofauti zilitengenezwa kama Elimika Tanzania. Zote hizo ni kujaribu kufanya watu wazungumze changamoto ambazo wanapitia, matatizo ambayo wanapitia. Umeona, watu tuna changamoto ya afya ya akili lakini hatufahamu. Mimi mwenyewe nilishapitia hiyo changamoto 2017. Lakini nashukuru Mungu nilipata tu mwangaza wa kulihandle vizuri. Lakini ilikuwa ukishaanza kuona kwa mfano wewe usiku haulali vizuri, kitu kidogo umewaka, mawazo hayakuishi, kila kitu kila kinachofanyika ni kibaya, maanake tayari uko kwenye process hiyo kuwa na changamoto ya afya ya akili. Umeona? Ehe. Kuna tukio limetokea pia wiki hii, this week. Kuna mfanyabiashara huko Kilimanjaro miaka 35 kama 36 amejitoa uhai naye nyonga, na ni baada ya miezi 8 ya kufunga ndoa. Ehe. Bana, kwangu mimi kwa sasa hivi changamoto ya afya ya akili kwa wanaume inazidi kuwa kubwa sana, kwa sababu wanawake wengi na wadada wengi wanatamani harusi ambazo kwa maisha ya sasa ya Kitanzania ni vitu ambavyo vinapelekea wanaume wengi, au ni matukio ambayo tunasikia, lakini kuna ambayo hatuyasikii. Wanaume wengi wanajitoa uhai kwa sababu ya hivyo vitu, kwa sababu wanaume hayuko tayari aonekane yuko weak, kwa sababu kukubali kwamba hichi kitu hakiwezekani, saini ya mtu mwingine yuko weak. Kwa hiyo unakuta sherehe labda imegharimu milioni 25 au 30, kwa mtu ameenda amekopa, mwana akiwa na matumaini atarudisha ili harusi ipendeze, asimkwaze mtu wake. Lakini by the way, baada ya harusi kuisha, maana yake madeni yanakuandama, unaona mbele hakwendi, nyuma hakwendi, unaogopa kumweleza mtu bwana, napitia changamoto hii, labda nilikopa kwa ajili ya harusi, au labda huyo pia mwanamke ambaye ulikopa ana demand tena vitu vingine vikubwa. Kwa mtu anaona the only solution, acha tu ni end up my life.
Ah, so the guy alijua kwa sababu ya mikopo ya.
Inavyosemekana, sababu ni muda mchache sana baada ya kufunga ndoa. Umeona? Kwa hiyo sasa watu wakajaribu kuunganisha dots kwamba kuna probability ya huyu mtu, na walikuwa ni kwenye unajua kwenye comment section nilikuwa nimeona, ilikuwa ni kuna mmoja ya mtandao nilikuwa nimeona wameandika kwenye comment pale, ndio unaona watu walikuwa wana comment kwamba bwana, huyu mtu alifanya harusi ya gharama na nini, inasemekana aliingia madeni, na of course ukiangalia ile video ya ile harusi, ni harusi imependeza ya gharama, lakini je, huyu mtu aftermath yake ndo hiyo hapo.
Very fancy.
Kwa hiyo ni wake up call kwa wadada, kwa wanawake, msipende sana kuwa, wanaume hawapendi kuongea na nature yao iko hivyo. Kwa hiyo unapompressurize atakubali, lakini aftermath yake ni kubwa kwenye maisha. Mtu anaweza akaja akajiua tu. Kwa hiyo ni bora ukakubali standard yangu ya maisha ni hii, uko mbele mambo kama yatakuwa mazuri, you can do something better. Usimuone Billnass sijui na Nandy pale wamevalishana pete ya pili na wewe unalazimisha pete ya pili uvalishwe. Je, standard ya maisha yako na wale iko sawa?
Matatizo ya afya ya akili yanatokana na maisha ambayo sisi tunayaishi. Umeona, una ndo ile dada anataka mwanaume mwenye gari, mwenye nyumba, lakini je, unaweza kupambana na ma stress zake? Anarudi saa 9 za usiku, saa 10, ana wanawake tano sita, can you handle it? Kwa mwisho wa siku unakuwa na changamoto ya afya ya akili. Ndio unakuta dada ameweka mkia sumu mume wake au ameamua kuwa mlevi na nini, something like that. Kwa hiyo changamoto ya afya ya akili ipo, cha msingi ni kutafuta wanasaikolojia, lakini pia video kama hizi tunatoa elimu kama hii. Watu cheki pia kwenye social media zetu pale TikTok unapatikana kupitia 19HS Media, Instagram pia kupitia 19HS Media, pale YouTube pia tunapatikana kupitia 19HS Media. Kwa hiyo kama una swali, una maoni au una changamoto ya afya ya akili, unaweza ukatutafuta kupitia hizo platform zetu tukashauriana nini, namna gani ya kutoka na nini kifanyike ili uweze kutokana na hiyo changamoto. Kama ni kitu ambacho unakiwaza hakiwezekaniki kufanyika, tutakwambia bana, hichi sasa kwa uwezo wako na level yako ambayo uko na hauwezi kukifanya. Kama ni tatizo ambalo hauwezi kulibadilisha, basi tutakushauri kwamba hicho kitu kwa kilivyo huwezi kukibadilisha. Kwa mfano, labda mwanamke ana mwanaume ambaye ni kuchiti tu na historia ya huyu mwanaume tokea akiwa kijana kazi yake ni hiyo. The only advice tutakupa sio kwa ajili ya kukutuliza, tutakupa advice ya kukusaidia. Na advice ya kukusaidia ni kwamba huyu mtu hakufai. Utaona ni ushauri mgumu, lakini by the way, kadri utavyokuwa ukienda utakuja kujionea. Unaweza kuwa umejifunga kwa mtu ambaye anakuzuia wewe usiwe labda mke wa rais, uwe waziri mkuu, au wewe mwenyewe ukawa waziri au ukawa bosi sehemu fulani, kwa sababu anakufungia nyumbani, manyanyaso yake ni makubwa. Lakini ukitoka kwake probably unaweza ukalevate kwenda mbali. Lakini pia peace of mind ni jambo la msingi sana kwa mwanadamu. Umeona? Kwa hiyo mimi ningewakaribisha kwenye social media zetu ambazo tumezitaja. Karibuni sana.
Yeah, okay. Mimi nachoweza kusema tu ni vitu ambavyo umeviongelea, lakini tu nakazia kwamba yani usione aibu kwenda kwa therapist. Kama tulivyosema hapa, kuna hospitali za rufaa Tanzania, kuna therapist wengi ambao wanaweza kukusaidia ukiona okay, I can't do this anymore, yani una stress, inabidi uongee na mtu ili akutoe kwenye huo msongo wa mawazo. Usikubali kushindwa. Yaani kama una msongo wa mawazo, tafuta njia hizo ambazo tumekushauri hapa leo ukapate kujisaidia. Asanteni sana, karibuni siku nyingine tena katika chaneli yetu.